Rubaba TV.
Waandishi wa habari wa mkoa wa Dar es Salaam na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla wake, tumeitana siku hii ya leo ili tuweze kuzungumza mambo kadhaa ambayo yanaendelea katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jambo la kwanza la muhimu, mtakumbuka ninyi waandishi wa habari, siku ya jana na juzi kuna message ambayo imezunguka karibu nchi nzima ikihamasisha kuwepo na migomo katika baadhi ya mikoa ya Tanzania bara na sehemu kongwe ya kibiashara inayoitwa Kariakoo. Uhamasishaji huo umefanywa na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanaweza kuwa wana malalamiko ya dhati kabisa kuhusu biashara zao. Hata hivyo, nimesimama mbele yenu leo kuzungumzia kuhusu mienendo ya migomo hiyo ambayo imeonekana ikitrend katika baadhi ya mitandao ya kijamii hapa nchini. Jambo la kwanza, ndugu waandishi wa habari, jambo la kwanza ambalo tumelifanya ni kukaa zaidi na mara kwa mara na wafanyabiashara katika soko la Kariakoo na baadhi ya wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam ili kuweza kujadili na kuzungumzia masuala kadhaa yanayohusiana na changamoto za wafanyabiashara, zikiwemo baadhi ya changamoto ambazo zimekwisha anza kufanyiwa kazi na Wizara ya Fedha, Wizara ya Viwanda, halmashauri zetu za jiji la Dar es Salaam pamoja na sekta zingine muhimu ambazo zimekuwa zikilalamikiwa. Pamoja na hayo, katika meseji hiyo ambayo ilikuwa ikizunguka ilionyesha pia kwamba mfanyabiashara yoyote ambaye atagoma, basi mkuki wa moja kwa moja katika macho yake utamkuta. Nami waandishi wa habari nisimame tena mbele yenu kutangazia umma kwamba masuala ya mgomo wa wafanyabiashara yasichukuliwe kuwa ni jambo la pamoja, bali kila mmoja awe na tafakari ya kutosha kabla hajafikia wazo hilo la kufunga biashara. Masuala ya kibiashara, ndugu zangu waandishi wa habari, ni jambo linalomhusu mfanyabiashara mmoja mmoja, na kwa mantiki hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara wote wa mkoa wa Dar es Salaam kutoingia katika mikumbo yoyote ile ambayo mwisho inaweza kusababisha majuto. Ndugu waandishi wa habari wa mkoa wa Dar es Salaam, mtu yoyote ambaye anaweza kuleta ubabe, kutokusikilizana, maana yake serikali nayo inaweza kuamua kufanya hivyo hivyo, jambo ambalo hiyo sio falsafa hata kidogo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, katika moja ya hatua kubwa ambayo imekishapigwa katika nchi yetu ni pamoja na kuridhia kuanzishwa kwa ofisi maalum inayoitwa Ofisi ya Usuluhishi wa Masuala ya Kikodi, ambayo kwa Kiingereza inaitwa Tax Ombudsman Service, ambayo ofisi hii imefunguliwa rasmi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ofisi hii kazi yake kubwa itakuwa ni kupokea malalamiko ya wafanyabiashara na kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo yanafanyiwa kazi. Lakini jambo jingine la muhimu sana, ndugu waandishi wa habari, masuala yote ambayo wafanyabiashara wameweza kutueleza sisi kama serikali tayari yameshaanza kufanyiwa kazi kwenye baadhi ya mambo, lakini yapo ambayo yatachelewa kwa sababu ni masuala mtambuka yanayohusu sheria. Kwa mfano, uondoaji wa service levy, uondoaji wa VAT na masuala mengineyo ya namna hiyo. Hayo yote yatasubiri tamko la kisheria ambalo huanzia bungeni na mwisho wa siku hurudi tena kwa wananchi kama sheria iliyokushapitishwa ama inayoondoa ama inayoongeza masuala hayo machache. Kwa mantiki hiyo, ushauri wangu ni huu ufuatao kwa wafanyabiashara wote nchini na hasa wa mkoa wa Dar es Salaam. Tukiendelea kuiona migomo kama ndio suluhisho kubwa la kutatua matatizo yetu, kamwe tutakuwa tunapotea, kwa sababu hata sisi watumishi wa umma sio kwamba tuilalamikie serikali, na sisi watumishi wa umma pia tuna mambo yetu mengi sana ambayo huwa tunapaza sauti kuilalamikia serikali, lakini tuna namna yetu pia ya kuweza kuyafikisha malalamiko yetu kwa serikali. Lakini pia watumishi wengineo, waandishi wa habari na watu wengine, sio kwamba hawana malalamiko, wanayo malalamiko, na mara nyingi waangalia namna sahihi ya kuweza kuyafikisha malalamiko hayo kwa serikali. Hebu tufikirie kwa kidogo sana, daktari akigoma, mahospitali yetu, wagonjwa wetu, nani atawatibu? Mahakimu na majaji wa Kigoma, wale walioonewa katika kesi zao walioko katika baadhi ya vituo, nani atawatoa? Lakini madereva wa Kigoma, nani atasafirisha baadhi ya watu wetu kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine? Lakini pia sekta zinginezo pia wa Kigoma, je, nchi itafikia wapi? Kwa hiyo niendelee kuasa kwamba migomo hii Sio suluhisho hata kidogo la mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea katika nchi yetu. Hebu tufuate zile falsafa nne za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni muhimu kwa pamoja tukalijenga taifa letu, lakini muhimu tukawa wastahimilivu, lakini muhimu pia tukasubiri reforms ambazo tayari zimekwishaanza kuchukuliwa hatua. Na kwa mantiki hiyo, tusipovumiliana tukawa wastahimilivu, inawezekana tukaharibu Tanzania na tukaharibu Dar es Salaam yetu. Ndugu waandishi wa habari, Dar es Salaam inapendeza hivi ilivyo. Kamwe tusitafute sura nyingine ambayo inawezekana baadaye ikaleta majuto ambayo sote yakatuingiza pabaya. Mtu mmoja mmoja anapohamasisha masuala ya kimigomo, inawezekana kwake ikilikuwa ndio kipindi cha likizo, basi asikushawishi wewe mfanyabiashara mmoja mmoja mwenye mkopo kutoka benki ambaye unategemea pia uweze kulisha familia yako kwa kipato cha kila siku. Ukifunga biashara yako ukakaa zaidi ya wiki moja hujafungua biashara yako, benki watahitaji pesa yao, watoto watahitaji kwenda shule, mama atahitaji kutibiwa, lakini zaidi maisha yako kwa upana wake yatakuhitaji uwe na fedha, jambo ambalo kama biashara zikifungwa katika mnyororo huo, tujue kwamba vitu vingi vitasimama. Naomba nihitimishe kwa kusema wote tuungane kwa pamoja, wote tuungane kwa pamoja kuijenga Dar es Salaam yetu. Migomo sio suluhisho hata kidogo, wala tusiishabikie, kwa sababu mwisho wa mgomo inaweza ikawa ni vita ndogo ambayo ikamwathiri hata asiyekuwa na hatia. Mungu ibariki Dar es Salaam, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.